I'm Sister Mary Thomas Prado, and I work in the Generalate in Rome. Hongera, dear sisters, on the 125th anniversary of your foundation. We thank the Lord for all His blessings all these years. We thank all the sisters, the generations of sisters who have offered their sacrifices for the growth of our priory here. We continue to pray for the Lord that you will be a source of growth and faithful witness to the church here in Tanzania. Hongera.
I am Sister Marie-Therese Brodmann. I'm working in Rome in the Generalate. Dear sisters, I'm very happy to be with you on this day of the Jubilee of Peramiho Priory. It's a very, very moving moment to be at this place where 125 years ago the first sisters from Germany came here, and I'm very happy and very proud to see what in many generations the sisters built up here. And I'm grateful to the sisters and to the Lord for all what has grown, and I wish you all the best and God blessings for the future.
I'm Sister Gabrielle Marie Ostrich. I'm the prioress of the Norfolk Priory in Nebraska, United States. And on behalf of all of our sisters, I wish all of you the best in this Jubilee year. We are so proud that you are celebrating this particular Jubilee. 125 years is really an accomplishment with many graces, many wonderful sisters who have served here as an inspiration for all the young women of Tanzania, so that they may also join you in your quest to share the gospel.
Good day to one and all. I am Sister Lumen Gloria Dunca from the Philippines. I'd like to greet one and all on this 125th founding anniversary of the Peramiho Priory. I'd like to start with Sister Bernarda and her sub-prioress, Sister Daniela, and all the sisters of this priory. Congratulations. I hope these days will be fruitful days, having all the prioresses and superiors of the Generalate District, but most of all, the members of the Peramiho Priory. Thank you and good day.
Tumsifu Yesu Kristu. I am Mother Roseanne Oken. Currently, I am serving the congregation as the Superior General. It is my very special gift and pleasure to be here to celebrate this 125th Jubilee with my sisters. For me, it is a homecoming. I served here as prioress for 8 years, and it is a gift to see how wonderfully God has continued to bless this priory over the 125 years. Of course, we are here to share the joy and to grant a great blessing on this community. Tumsifu Yesu Kristu. Amen.
I'm Sister Regina Tesch. I'm coming now from Bulgaria, representing our small Bulgarian community, and I'm happy to be here again in Peramiho, where our missionaries started the church here in the southeast of Tanzania. I'm especially happy to be again in Tanzania, the land of my first love. And I hope that I can learn from the pioneers here in the country for my new service, which will be in Torres Novas, Portugal, with Spain and Angola. Thank you for the privilege to be here.
I'm Sister Ruth. I was assigned here for 8.5 years, and I'm happy to be back this time to have my holiday and vacation in Tanzania, your beautiful country. So I really would like to congratulate our sisters because they really are doing well for this celebration. You know what is special about this celebration is they are by themselves as Tanzanians who prepared this big celebration. And so, hongera sana to our dear sisters. Thank you.
Na kwa majina mimi naitwa Sister Rafaela Mluilo OSB. Ni mzaliwa wa hapa Priorati ya Peramiho, lakini kwa muda wa miaka 5 nilikuwa Ndanda nikifanya utume wangu huko kama mama mkubwa, lakini sasa nimestaafu. Amenipokea Sister Claire Nyoni. Jamani, kweli leo ni siku ya shangwe na furaha tunapoadhimisha miaka 125 ya uwepo wa masista wetu wa misionari wa Benediktini wa Tutzing katika priorati ya Peramiho. Tunawashukuru sana wazee wetu waliotangulia, hasa mwanzilishi wetu Baba Andreas Amrhein kwa ujasiri wake, kwa uvumilivu, kwa sadaka yake ya damu aliyoitolea na kwa uvumilivu mwingi kwa ajili ya kulianzisha shirika letu. Pia tunamshukuru sana Mama Birgitta Kof kama mama mkuu wetu wa kwanza ambaye ametulea, ametutunza, ametuongoza kwa muda wa miaka 25 mpaka alipostaafu. Lakini tunawashukuru pia masista wetu wote, viongozi walioishi hapa Peramiho, walipokea ujumbe, majukumu, utume wa kimisionari, wamejitolea sadaka kwa moyo na kwa bidii, wametufikisha siku hii ya leo tunaposherehekea miaka 125. Bila shaka wengi wao wanasherehekea huko mbinguni pamoja nasi. Tunawashukuru kwa sadaka zao, kwa upendo wao, kwa majitoleo yao. Lakini tunawashukuru pia masista wenzetu wote wa misionari, wageni walioingia leo kwa ajili ya kuungana pamoja nasi kusherehekea sikukuu hii. Kweli sisi ni siku ya furaha, ni siku ya kumshukuru Mungu, ni siku ya kumtukuza Mungu kwa mambo makuu aliyotutendea, si katika priorati ya Peramiho tu, lakini kwa ajili ya shirika zima. Ndio maana shirika zima leo liko hapa kwa ajili ya kusherehekea zawadi hii ambayo Mungu ametukirimia. Na tunawashukuru watu wote wenye mapenzi mema waliojitoa kwa sadaka zao nyingi, kwa upendo na kwa moyo wa shukrani, wale wote ambao walishiriki pamoja nasi bega kwa bega hadi tumefika siku hii ya leo tunapofurahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa ninaendelea kumshukuru na kumwomba Mungu atujalie siku hii ya leo na kesho ipite salama. Sisi wote tumiminiwe neema na mibaraka tele kwa miaka 100 inayopita, lakini tunaomba Mungu atufungulie milango kwa miaka ijayo, kwa kizazi kinachokuja. Pia nao watasherekea baadaye kwa moyo wa shukrani wakiangalia siku hii ya leo. Basi tunayakabidhi mambo yote mikononi mwa Mungu, tukimshukuru na kumuomba neema zake atusaidie. Asante sana.
My name is Sister Rosa Pascal, OSB. Coming from Kenya, I am the Prioress of Nairobi Priory. And I'm so happy and grateful to be here for this great celebration of 125 years of foundation of our congregation here in Tanzania, especially Peramiho Priory. I'm full of gratitude to God who has sustained this priory up to this point, and I am excited at the whole mission here, the celebration, and I just would say asante sana kwa Mungu kwa kulinda masista wetu, especially waanzilishi wa shirika letu hapa Tanzania hadi sasa. May the Lord continue blessing our priory and our mission here in Tanzania. Thank you very much.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Sister Mary Paul Chintala, OSB.
misionari Benediktini wa Tutzing kutoka nyumba ya Peramiho. Ninayo furaha kubwa sana kwa niaba ya kamati ya documentation au historia tunaposherehekea miaka hii, miaka 125. Kwa kweli tukio hili ni tukio la kihistoria, historia ambayo ni ya muhimu sana katika shirika letu na sasa katika nyumba hii ya hapa Peramiho. Tangu alipofika wamisionari wanne mama zetu wa kwanza mnamo mwaka 1901 mpaka leo 2026 tunaposherehekea miaka 125. Tunawashukuru wamisionari wote ambao walifika, waliovumilia yote na baadaye mateso yao yote walioyapitia yameweza kuzaa matunda. Na ndio maana mpaka leo shirika bado linasimama, nyumba bado inasimama, na leo tupo hapa. Nayo furaha kubwa sana kwa shukuru wote ambao wametuunga mkono katika safari hii. Kwanza kabisa nayo furaha kubwa sana ya kumshukuru Mungu ambaye ameliwezesha hili tukio limeweza kufanyika vizuri, lakini pia kuna watu mbalimbali ambao wameambatana pamoja nasi, wametuunga mkono mpaka yote yamewezekana leo. Asanteni sana, na Mungu mwenyewe aendelee kuwalinda, kuwabariki na kuwasaidia katika yote mnayoyafanya. Na washukuru pia wafadhili wote ambao wametufadhilia, ambao pia wanaendelea, na hata wale ambao wameshatangulia mbele ya haki, Mungu awahurumie, na wale ambao bado wapo, Mungu awabariki na abariki familia zao. Napenda kuwashukuru pia Jugo Media ambao wamesafiri pamoja nasi, na si kwa tukio hili tu, lakini pia kwa ushauri wao ambao tumeanza nao. Mwezi wa kwanza tumeanza kuelekezana vitu mbalimbali na mpaka leo ambapo tumesherehekea tukio hili. Mungu awabariki sana na muendelee kumtangaza Kristu kupitia vyombo vyenu vya habari na kokote mnakokuwa, mubarikiwe sana. Asante sana.